Ni kwamba afisa mmoja wa akiba NPR amekamatwa kwa kumiliki bunduki tatu kinyume cha sheria katika wadi ya Loiyangalani, eneo bunge la Laisamis, kaunti hii ya Marsabit. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ya Marsabit Leonardo Kimaiyo amesema kuwa afisa huyo wa akiba kutoka kaunti ya Samburu alikamatwa katika barabara ya Ilaut, wadi ya Loiyangalani siku ya Alhamis tarehe 8 mwezi wa 5 mwezi huu wa Septemba. Hiyo ilikuwa ni wiki jana. Afisa huyo alikuwa kwenye pikipiki na jamaa mwingine mmoja na ambaye alifanikiwa kutoroka. Maafisa wa polisi walifanikiwa kupata bunduki tatu aina ya AK47, hiyo ni bunduki moja aina ya FN na M16 rifle, magazini moja na risasi tatu zilizokuwa zimefichwa ndani ya gunia. Mshukiwa tayari amefikishwa katika mahakama ya Marsabit hii leo mbele ya hakimu Simon Arome, ambapo amepewa ama ameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 1. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea tena tarehe 19 mwezi huu wa Septemba. Mshukiwa huyo alikamatwa wakati ambapo maafisa wa polisi walikuwa wakiendesha operesheni ya kuwarejesha ngamia 17 walioibiwa katika kijiji cha Sarima, wadi ya Loiyangalani Alhamisi wiki jana. Yaani maafisa wa polisi walikuwa katika pilika pilika zao, patrol hapa kule hapa kule, alafu wakaona watu wako na bodaboda, wakawasimamisha. Mmoja akatoka chua, hii ni kulingana na Leonard Kimaiyo. Mmoja akajitoa kuchomoka, huyu aliyebaki akakamatwa. Yeye alibaki na pikipiki akashikwa. Wakapata bunduki ngapi? Tatu. AK47, FN na M rifle. Umeiona M16 rifle moja kwa moja. Bunduki hizo, huyu NPR ni wa kaunti ya Samburu, na hata hiyo bunduki si yake. Hizi za hapa hizi zote zilikuwa ni za magendo. Hakuna hata moja ile ya gava yenye amepewa sasa tuseme from kaunti yake. So jamaa ndivyo hivyo. Umeona? Sasa inakuwa ndivyo hivyo. Alhamisi hiyo maafisa walifanikiwa kuwapata ngamia hao 11 katika eneo la Ruai kule Mount Kulal, huku wengine sita wakipatikana hiyo jana katika maeneo ya Civicon, wadi ya Loiyangalani na Nyiro, Samburu Kaskazini. Kamanda Kimaiyo ametoa onyo kali kwa wizi wa mifugo akisema kuwa watakabiliwa vilivyo. Are we together? Kamanda Kimaiyo amesema kwamba watakabiliwa vilivyo. Lakini jamaa huyu ameachiliwa na 1 million. Ndivyo hivyo, shilingi milioni 1. Jamaa huyu na ambaye amekamatwa na bunduki tatu. Bunduki tatu, ataji alikokuwa anazipeleka, ataji zilikuwa za shughuli gani? Ndipo hapo sasa inabidi ndivyo hivyo. Hakimu Simeon Arome ndiye aliyesikiza kesi ile na akaamua 1 million. Ndipo hapo kesi yake itatajwa tena tarehe ngapi? Tarehe 17 mwezi huu moja kwa moja.